Hii ni taarifa fupi kutoka kwenye kile ambacho kilikuwa kikidiskasiwa bungeni leo, na ilikuwa ni swala zima lilikuwa likiwahusu mbunge wa Kawe na mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima, namzungumzia Askofu Gwajima pamoja na mbunge wa Ukonga, hapa namzungumzia Jerry Silaa. Na taarifa fupi kuhusiana na hukumu iliyotolewa kwa mbunge wa Kawe na mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima kutokana na kauli zake ambazo mara kadhaa amekuwa akizizungumza siku za hivi karibuni akiwa na waumini wake kwenye kanisa lake kuhusiana na chanjo ya Uviko 19 pamoja na yale mengine mengi ambayo alikuwa akimuhusu. Sasa askofu na mbunge wa Kawe Josephat Gwajima amepewa adhabu ya kutokuhudhuria mikutano miwili au zaidi ya bunge kulingana na mapendekezo ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge Emmanuel Mwakasaka. Pia kamati imeazimia kuwa chama chake, yani Chama cha Mapinduzi CCM, kimchukulie hatua za kinidhamu sambamba na vyombo vya dola vimchukulie hatua za kisheria kwa kuwa kauli zake zina jinai ndani yake na zinahatarisha pia usalama wa nchi. Lakini kwa upande wake mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima akihojiwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge aliambia hajutii kauli zake zilizobainika kushusha hadhi na heshima ya bunge na kwamba ataendelea kuzisema kwani anaamini huo ndo ukweli. Mwisho wa kunukuu. Taarifa hii ilikuwa ikimuhusu askofu na mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima ambaye leo hukumu yake ilikuwa ikitolewa huko bungeni mara baada ya kufanyika kwa baadhi ya mapendekezo kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge Emmanuel Mwakisaka. Wewe una maoni gani juu ya haya mapendekezo ambayo yametolewa bungeni leo kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya mchungaji Gwajima pamoja na mbunge Jerry Silaa? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari pia.